Dhana na nia tulionayo baada ya kuirekebisha hii barabara tuiboreshe iweze kudumu na kuiwekea makaravati. Mimi mwenyewe binafsi kama diwani nimeshaandaa karavati pale ambazo tutakuja tuziweke hapa kwa kushirikiana na watu wa TARURA. Mwisho wa siku hii barabara isiishie kuparuliwa tu ikawa imeisha hivyo hivyo. Mwisho wa siku sasa imarike na magari yaweze kupita na huduma nyingine ziweze kufanyika. Kwa kiwango cha mwanzo kabisa tunakusudia Imora kwa sababu hilo swala la lami ni liko juu sana. Kiwango cha changarawe ili tuweze kuingiza huduma kwa urahisi kwenda katika sekondari yetu. Wananchi wa mtaa wa Bakari na kata nzima ya Chemchem tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tunapokuwa na shida ya kimaendeleo huwa wanatoka bila kusita. Hilo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Msisitizo tu ni kuomba mshikamano na ushirikiano kujenga dhana sahihi ya kujiletea maendeleo. Na hili wanaolifanya wananchi siku ya leo ni ile dhana sahihi ya kutumia rasilimali watu kujiletea maendeleo. Tuliohamasisha wananchi hao tukishirikiana na wenyeviti wangu na viongozi wa chama ambao tuko nao bega kwa bega kuihamasisha jamii iweze kujiletea maendeleo, mwisho wa siku serikali iweze kumalizia kile ambacho wananchi tumekianzisha. Kweli jamii nzima ilikuwa inaathirika, nililenga tu wale vijana kwa dhana moja, lakini jamii nzima ya kata hii ukiongea na wananchi hao watakupa matumaini sana kutokana na ujio wa barabara hii. Ni kama mkombozi kwa kipande hiki.
Barabara hii inatoka hapo barabarani kwenye kona Salimchele inaelekea huku chini. Ni barabara yetu ya mtaa. Hatua zilizofikia kwa sasa hivi ndio kama hivi tunaanza kuchimbua chimbua hivyo, tunachonga barabara yetu. Mtambo umekwama kwa sababu unajua barabara hii ilikuwa ina msingi mkubwa ambao unapitisha maji yanayotoka Kitete huko juu kwenye sokoni kote huko yanatoka yanapitisha kwenye barabara yetu hii. Kwa hiyo ina maana hapo ilikuwa ndo kona kuu ya maji. Ndio maana gari letu limekwama hapo, lakini tunaendelea kuishughulikia, litanyanyuka tu.
Kama ambavyo tunaweza kuona ni greda liko nafanya kazi ya kurekebisha barabara za mitaa. Hii ni sehemu ya mwendelezo wa mpango wa Mheshimiwa Diwani pamoja na mkurugenzi wa manispaa ya Tabora kuhakikisha kwamba tunapata kiasi kisichopungua shilingi milioni 2 kwa ajili ya marekebisho ya barabara zetu ambazo ziko katika mitaa ya kata ya Chemchemi. Tuna vipande vidogo vidogo vya barabara katika mitaa 12. Kwa hiyo ni vingi, viko zaidi ya 20 na kidogo. Vipande vidogo vidogo ndani ya mitaa. Kwa hiyo kinachokiona ni kipande ambacho kinaanzia kwenye barabara kubwa ya Kigoma kinaelekea mpaka shule ya msingi Mwinyi. Lakini kinapita kwenye eneo la mradi mkubwa ambao tunatumia kuutekeleza kwa maana kama kata, mradi wa ujenzi wa sekondari ya kata. Kwa hiyo eneo hili mnaloliona hapa yatengeneza ni barabara ambayo tayari ni mchepuko kwa ajili ya kupitisha vifaa na kuruhusu vifaa vingine kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari. Na ofisi ya mkurugenzi imesapoti mafuta na mtambo ni wa halmashauri. Kwa hiyo tunachofanya sisi tunalipa posho za operator, tunalipa posho za wasaidizi, tunalipia mafuta ya greda kwa ajili ya kusafisha hapa.
Kwa kweli kwa zoezi hili tuliloanza nalo leo tumefarijika sana kiwango kikubwa sana, maana hata wananchi baada ya kuona gari yetu imefika walitoka kwa wingi kwa kufurahia. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie ili tuweze kufanikisha hili lengo letu, angalau tupate njia za kupita. Changamoto ni nyingi, tunaweza kuwa tuna magonjwa, tunaweza kuwa tuna misiba, barabara zetu hazifai, lakini kwa kiwango hichi tulichoanza kukifikia, kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani hata wananchi wenzangu wa mtaa wa Bakari na mtaa jirani wamefarijika sana.
Hii adha ya barabara hii tulikuwa tunapata adha sana, hasa wanafunzi kwenda kwenye sekondari ya sekondari gani? Shule ya msingi Mwinyi. Ilikuwa mpaka wazunguke barabara ya Kigoma au wapitie huku Maroro. Hapa ilikuwa njia ya mkato, lakini ilikuwa inashindikana kwa sababu ya maji yanatoka Kitete yanakuja na katiza hapa. Alafu kulikuwa na, kwa sababu njia haipitiki, ilikuwa na mashimo sana, kwa hiyo ilikuwa haiwezekani kupita wanafunzi.